Hakuna mtu alitegemea ukienda Sumbawanga ukute barabara za lami na taa za barabarani. Wafipa wako hapa, Posuta mwaka atamwalalauli. CCM oye! Barabara inatandikwa. Tunduma pale ilikuwa ni kazi kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga, tunaipasua mpaka Katavi, itakwenda kuunganika tena na Kigoma. Tunataka nchi ibadilike, tunataka nchi iende mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wana CCM wenzangu, tumeamua. Inawezekana tulichelewa, lakini tunataka tuipeleke Tanzania mahali fulani. Huwezi ukapewa nchi tajiri kama hili halafu maendeleo yakwame. Siku za nyuma kila siku Dar es Salaam msongamano. Tumeona kama ni kujenga flyover, ngoja tutandike kila mahali flyover. Nasema uongo watani zangu wa Dar es Salaam? Mambo yapo. Tuliweka zaidi ya bilioni 600 hapa. Na ndiyo maana kila mtaa sasa hivi wa Dar es Salaam ni barabara za lami zinajengwa. Kama nasema uongo, mwenyekiti yuko hapa. Arusha makubwa yanafanyika pale. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 600 wa maji. Nasema uongo ndugu zangu wa Arusha? Mpaka barabara za njia 4 zipo. Tunatengeneza mpaka diversion kule. Wamasai sasa hivi badala ya kusema Subai ainyorondito, hiji watazungumza na neno gani? Tunaitengeneza nchi. Nenda Manyara kule kwa kina Saita Sayu, Aidoma, Aidori. Hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara ya kutoka Babati kwenda Singida na kutoka Babati kuja kuunganisha Dodoma. Leo ni lami. Hii si miujiza, ni maamuzi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana ndugu zangu, viongozi wenzangu wa chama, tembeeni kifua mbele. Tembeeni kifua mbele. Gusa kila mahali. Nenda Mwanza kule kwa kina Diaro, makubwa yanafanyika. Mlemo laba na Mwanza. Kuna faida pia ya kujua lugha nyingi. Tumeamua kufanya uwanja kwa mfano wa Mara Musoma kule, tumeamua na wenyewe tunaupanua na tunaujenga kwa lami. Hospitali iliyokwama nao lazima tutengeneze, mpaka daraja la Mara kule Mto Mara ambao lilikuwa inakwamisha. Kwa hiyo Wajaruo wa kule wanapiga tu Kijaruo yaore angima wochima dara machigi na erokamano, na Wakuria wanasema mangana mbuya, hakuna tena mangana gasarikire, hapana. Na Wazanaki amangana mazomu. CCM oye! Unaweza ukagusa kila mahali katika nchi hii. Nenda mpaka Kagera huko kwa kina Shumaramo waitu wagira mayo ubwato bufama goba wana. CCM oye! Kwa hiyo gusa kila mahali, maendeleo yameonekana. Sifa hizi sio zangu ndugu zangu, sifa hizi ni zenu ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wote. Ninyi ndio mmeshika hatamu ya uongozi huu. Mimi ni mtumishi wenu, na ndiyo maana ninawaomba sana, kila mmoja kila mahali atakapotembea atembee kifua mbele, akijua kazi mlioifanya mmeifanya ninyi, na mtembee kwa jeuri yote, kwa sababu kazi mmeitimiza na historia itaandika. Nani alitegemea nchi hii iwe na ndege? Ndege ya kubeba nyingine watu 262.
Ndege inayoweza kutoka Marekani na kuja kutua hapa. Na mwezi unaokuja tunaanza safari ya ndege ya kutoka hapa kwenda mpaka China moja kwa moja. Ndege zingine zinakuja na tumenunua keshi. Tajiri huwezi ukanunua kwa kukopa. Sisi Wasukuma, ukiwa unaenda kuposa mwanamke, na hasa mwanamke huyo muwe mnashindana naye na awe mweupe, huwezi ukapeleka ng'ombe zako ukapeleka nusu nusu. Ukipeleka nusu, atakuja mwingine anayemtaka mweupe atalipa zote, utarudishiwa hizo ng'ombe zako. Kwa hiyo Tanzania ni tajiri. Weupe oye! Kwa hiyo nchi yetu ni tajiri. Na mimi ndugu zangu, mnamwangalia Mama Samia eh? Kwa hiyo kwa sababu nchi ilikuwa na uwezo, ukishakuwa na uwezo, ukiwa na keshi, hata bei itapunguka. Na ndiyo maana tumeweza kununua kwa bei ya chini. Tumeweza kufufua miradi mingine iliyokufa kabisa. Ndugu zangu Wachaga kule wakina Bwasheshi ni ngape sao shonko orenti yani, palikuwa hapajawahi kufika treni kwa zaidi ya miaka 20 na kitu. Leo treni hii tunataka ifike mpaka Arusha. Hii si miujiza, ni commitment ya Chama cha Mapinduzi. Ni ujasiri wa ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu alitegemea tutapeleka maji mpaka Igunga, Tabora kutoka Ziwa Victoria. Leo Tabora kule miradi ya maji inapelekwa ya mabilioni ya fedha. Hakuna mtu alitegemea barabara ya kutoka Nzega mpaka Tabora, kutoka Tabora mpaka Singida, kwa sababu zimebaki kilomita 85, nazo zina contractor. Utoke Tabora mpaka Kigoma, hakuna mtu alitegemea. Uwanja wa ndege wa Kigoma tukaimarisha, Tabora tukauimarisha, uwanja wa Mtwara sasa hivi unatengenezwa ili ndege kubwa kubwa ziwe zinatua pale. Nikisema Mtwara Kuchere nitakosea, lakini hata ile barabara ya Mtwara kwenda mpaka Masasi nayo iko kwenye programu ya kutengeneza kwa lami, na bandari ile tumeikarabati sasa na kuitengeneza upya kwa zaidi ya bilioni nyingi. Tunataka Tanzania tuwe na bandari kuu nne: bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam ambayo nayo imekarabatiwa na meli sasa hivi zinakuja nyingi za kutosha, na bandari ya Mtwara na bandari ya Zanzibar, ni pamoja na viwanja vya ndege namna hiyo. Haya ndiyo maendeleo na haya ndiyo vision ya nchi yetu sisi wana CCM. Ndugu zangu, swala lingine ambalo ningependa kulisisitiza ni ushirikiano kati ya viongozi wa chama na serikali. Ndugu zangu, tutambue kuwa sisi ni wamoja na lengo letu ni moja, kuipeleka nchi yetu kwenye maendeleo makubwa na ya kasi zaidi, ili hatimaye tuufikie ukombozi wa kweli kiuchumi. Na kusema kweli, CCM ndiyo iliyopewa dhamana na Watanzania kuunda serikali na kuliongoza taifa la Tanzania. Hivyo hakuna sababu ya kuwepo mgawanyiko au msingano kati ya viongozi na chama na serikali. Hili nimelizungumza sana na nina uhakika viongozi wenzangu mtaendelea kuwahimiza. Ninyi wenye viti wa wilaya kwa mfano, kwenye kamati ya siasa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya anahudhuria na DC anahudhuria. Kama kuna matatizo kule myasovu, na mwenyekiti wa wilaya ndiyo kiongozi pale wa chama, ndiye anayeniwakilisha pale.
Mwenyekiti wa mkoa vile vile. Pitieni hivi vikao katika kumaliza matatizo madogo madogo kama yapo. Jukumu lingine la msingi kabisa kwenu ni kukieneza na kukiimarisha chama kwenye matawi na mashina. Tutambue kuwa chama ni mashina na matawi. Ni lazima tuijue idadi ya wanachama wetu kwenye ngazi hizo za matawi na mashina. Katika nchi yoyote ya kidemokrasia ni lazima ujue unapoingia kwenye demokrasia una wanachama wangapi. Na unapokuwa na wanachama wengi ndiyo nguvu zetu kwenye mashina. Kwa hiyo kila kiongozi katika maeneo yake hakikisheni mnajenga nguvu katika mashina na matawi yaliyoko chini yenu. Kama ni kiongozi wa wilaya, kama ni katibu wa wilaya, kama ni wa jumuiya, hakikisheni mna wanachama wangapi katika maeneo yenu. Kuwa na wanachama wengi na ambao wako committed, wenye moyo wa kujitolea na kukipenda chama, ndio uimara wa chama chetu. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020 tunatarajia kufanya uchaguzi mkuu. Na mwezi uliopita wa Disemba mwaka jana, wakati wa vikao za chama jijini Mwanza, tulipata fursa ya kujadiliana na kupeana maelekezo kadhaa kuhusu maandalizi ya ilani ya uchaguzi, mwelekeo wa sera ya chama chetu kwa miaka 10 ijayo. Vile vile kamati ndogo ya ilani imeshaanza vikao vyake. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza. Lakini swala muhimu katika mchakato huu wa uchaguzi ni kupima na kutathmini nguvu ya chama chetu na hali kadhalika nguvu za washindani wetu. Haya ninayazungumza hadharani. Ninajua wanatuangalia kwenye TV. Wajue mikakati yetu. Mtu unapojiamini uko mchezaji mzuri, unaficha nini namna ya kuchenga na chenga zako? Kwa hiyo ni lazima sisi kama chama tujitathmini, tuwe na uhakika wa maandalizi halisi katika uchaguzi. Ni lazima tufanye hivyo kwa sababu pamekuwa na mabadiliko mengi na chama chetu kimebadilika. Kwa hiyo ni vyema tukajizatiti na kujiweka katika hali ya ushindi. CCM ya leo sio ya miaka ya nyuma, lakini lazima tutambue pia washindani wetu wa leo sio washindani wa nyuma, nao wamebadilika, wanabuni mikakati mingi. Mikakati mingine yao ni ya hadharani, lakini mingine ni ya kificho. Tusibweteke. Chama chetu kimesimamia mageuzi na tutaendelea kuyasimamia na kuyaimarisha. Ndiyo maana tumeweza kuwavuta wanachama wengi kutoka kwenye vyama vingine kurejea CCM. Na ninyi ndugu zangu ni mashahidi, wimbi kubwa la wabunge, madiwani na viongozi wengine mbalimbali waliorejea CCM. Unapoona watu wengi wanahama wanakuja kwako, mjue Chama cha Mapinduzi kina mvuto. Lakini wapo wanachama wengine tuliwapoteza sisi wenyewe kwa kuwanyima haki zao. Wengine wanataka kugombea, mnawavuruga vuruga, mwisho anaona goja ahame.
Ni matumaini yangu mambo ya kuwakatisha tamaa wanachama hayatatokea tena. Lakini uimara wa chama pia unadhihirisha zaidi kupitia kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo zimepita. Tunaweza tukatembea kifua kwamba chama chetu kiko imara. Hata hivyo, ninaposema haya haina maana tubweteke, bali tuende kwa kujiamini zaidi, wala tusibabaishwe na kelele ndogo ndogo za washindani ambao nguvu zao zimekwisha kabisa. Lakini tujipange vizuri, tufanye mambo yetu kwa utulivu, kwa uhakika na kisayansi zaidi, bila kukurupuka. CCM oye! Sambamba na hilo, ndugu zangu, tuache kugombana kwa sababu ya nafasi za uongozi, hususan kwenye ubunge na udiwani. Taratibu na kanuni za chama zipo wazi kabisa. Wakati ukifika mtatangaziwa, na wenye kuonyesha nia wataonyesha, na michakato ya ndani ya chama itatumika. Ningetamani sana mwaka huu tuonyeshe ukomavu wa kisiasa na wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Tuwaache wale wengine wakurupuke, wagombane, kuvunja taratibu, lakini sisi tukubaliane kwenye kila hatua. Niwaombe viongozi wenzangu ndani ya wilaya na mikoa, wakati wa mchakato wa uchaguzi tusiende na majina mfukoni, kwamba huyu ni wa mwenyekiti, huyu ni wa katibu. Saa nyingine unakuta mwenyekiti na katibu wanagombana. Masilahi yetu tuyaweke nyuma, tuweke masilahi ya chama chetu cha Mapinduzi. Tutangulize masilahi ya chama chetu, chama kwanza. Na ndiyo maana ninasema mbele ya chama chetu cha Mapinduzi na utaratibu wake hakuna aliye bosi, sisi wote ni watumishi. Tuifate hiyo miko, na katika miko hii tusisitize pia swala la rushwa. Ukichagua mla rushwa au mtoa rushwa, unakiua chama, kwa sababu akishaingia pale lazima avune hicho alichokitupa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi, mkasimamie haki na haki ikasimame, na mkishasimama katika haki mtakuwa mmemtanguliza Mungu na Mola wetu mbele. Tumuogope aliyeko juu katika matendo yetu tunayoyafanya hapa duniani. Tusiwakate wagombeaji kwa sababu zetu binafsi. Na mimi najua wako wengi tu humu ambao wamejiandaa kugombea, na katika taratibu za chama chetu wakati unapofika mambo ni haki ya kila mmoja kuchaguliwa na kuchagua. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi na sitaki niwapotezee muda mwingi sana. Ninajua tumekutana hapa leo kwa ajili ya kujuana, lakini nitapenda pia mengi na mimi niyasikie kutoka kwenu, kwa sababu mnayo mengi ya kutushauri. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, mimi John Pombe Joseph Magufuli nimefurahi sana kukutana na ninyi leo hapa.
Sana. Ile idadi tu hii wote hao ni kudhihirisha chama chetu kiko imara na kimekomaa kweli kweli. Na katika ukweli huu nina uhakika ushindi ni mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali, na ndio maana nimemuita Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua tulikotoka, hatujasahau. Mimi mwenyewe sijasahau. Ninajua ni ninyi na upendo wenu mkubwa kupitia mkutano mkuu wa taifa ndio mlinichagua kwa kura nyingi sana. Mimi ni nani mpaka nikawe rais? Ni mapenzi yenu na jinsi Mungu alivyowagusa. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, bila unafiki, nitaendelea kukienzi chama changu cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie ndugu zangu, viongozi wenzangu, siku zote nitajitahidi sana na namuomba sana Mwenyezi Mungu nisije nikawa na kiburi. Nisije nikawa na kiburi nikasahau mahali nilikotoka. Siku zote Mungu na malaika wake wanikumbushe kwamba mimi nilitoka ndani ya CCM, ninaishi ndani ya CCM, nitaondoka nikiwa ndani ya CCM. Na kwamba jukumu langu kubwa nilionao katika kipindi hiki ni kuwatumikia wana CCM na kuwatumikia Watanzania. Na kwamba lengo kubwa la mimi kama kiongozi wenu ni kuhakikisha yale mnayoyaandaa kwa ajili ya kutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 lazima niyasimamie kwa nguvu zote. Na ndiyo maana ndugu zangu, saa nyingine nimekuwa mkali kidogo. Ninapoona mtu anatetereka katika haya ambayo mlinituma, huwa ninawapanishi kwa niaba yenu. Huwa ninawapa adhabu kwa niaba ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ninafahamu chama changu kinataka mambo yafanyike, kinataka matokeo, na mimi nitayasimamia hayo matokeo. Lakini nataka niwahakikishie pia, siwezi nikawasahau wana CCM. Na nataka niwahakikishie pia wasaidizi wangu wengi nilionao ndani ya serikali wanajitahidi, na wengi wameanza kunielewa. Na ndio maana hata siku hizi serikalini mishahara wanaanza kupata kuanzia tarehe 22, 23, kwa sababu pesa zipo. Makusanyo yameanza kuongezeka. Mwezi uliopita makusanyo kwa mwezi tulipokuja ilikuwa bilioni 850. Mwezi uliopita ilikuwa trilioni 1.8. Ndio maana ukitaka kununua kitu kinapatikana. Na ndio maana tunahakikishia hizi yote makusanyo yaende kwa watu maskini, yaende kwa watu wenye shida. Na nataka kuhakikishia ndugu zangu wana CCM, tunashirikiana sana na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Shein. Mheshimiwa Shein ni mpole, msikivu, hana makuu. Angezaliwa mwingine katika uchaguzi unaokuja na fanana fanana na Shein, mambo yangekuwa safi sana. Na mabadiliko ni makubwa, ndugu zangu wa Pemba na Unguja, mnafahamu. Meli mbili zimenunuliwa kwa mpigo. Makusanyo kwa mwezi yameongezeka. Mishahara imepandishwa.
Uwanja wa ndege wa Amani unapanuliwa. Soko la karafuu sasa halina matatizo sana. Barabara zinajengwa. Juzi nilikaribishwa kule tukaenda kufungua shule zinajengwa za gorofa na ni za sekondari. Maendeleo ni makubwa ndugu zangu. Na katika maendeleo yoyote changamoto zipo. Watu wasione vyaelea, vyaundwa. Waundaji ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nilisema sitapoteza muda wenu sana kwa sababu na ratiba nyingine tena sasa hivi ya kwenda kusaini mkataba, kushuhudia leo mkataba wa Barrick, mkataba wa Barrick wa madini leo unakwenda kutiwa sahihi, na kwamba sasa serikali itakuwa na share na kampuni mpya sasa imeundwa inaitwa Twiga. Mambo ya kudhulumiwa dhulumiwa hapana. Leo mkataba unakwenda kusainiwa. Kwa ujumla, ndugu zangu wana CCM, chama kiko safi na serikali iko safi. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena waheshimiwa viongozi wenzangu wenye viti, nawashukuru sana sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Wenye viti wa wilaya nawashukuru sana, makatibu wa wilaya na wa mikoa nawashukuru sana, wenye viti wa jumuiya zote tatu ninawashukuru sana, na makatibu wa jumuiya zote tatu nawashukuru sana. Nataka siku zote mjiamini, mtembee kifua mbele. Taifa hili ni lenu, taifa hili ni letu. Hatuna baba wa kutusaidia. Sisi ndio tunawajibika katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, na nina uhakika tunaenda vizuri. Baada ya kusema haya, katika dakika chache zilizobaki, nitamwacha katibu mkuu na makamu mwenyekiti wa CCM tuwahi kule kwenye kusaini, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais, halafu baadaye mtatukuta huko. Huko tutayaona ya huko. CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana, awatunze katika kukaa hapa Dar es Salaam.